Yes, bana, usiku wa kuamkia leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa wakiachia taarifa mbalimbali kuhusiana na kutokujulikana alipo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na viongozi wengine 11 ambao kwa pamoja inasemekana walikamatwa na jeshi la polisi. Na katika taarifa ambayo Chadema walitoa ni kwamba mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alivamiwa na jeshi la polisi hotelini alipokuwa amefikia. Hoteli ilikuwa ikifahamika kama Kingdom Hotel majira ya saa 8:30 usiku na kukamatwa pamoja na viongozi wengine waliokuwa nao. Katika orodha hiyo viongozi wengine walipelekwa kituo cha kati cha Mwanza, ila mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe hajulikani alipelekwa wapi na mpaka muda huu hakuna taarifa zozote mahali alipo. Katika taarifa hiyo waliokamatwa ni pamoja na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ndiye aliyekuwa kwanza, lakini nambari 2 ni Mheshimiwa John Pambalu, huyu ni mwenyekiti wa Bavicha Taifa, na nambari 3 ni Mheshimiwa John Heche, namba 4 ni Mheshimiwa Rose Mayemba, namba 5 ni Masenya mwenyekiti wa Bavicha Ilemela, namba 6 ni Steven Odipo, namba 7 ni Dr. Azaveli Lwaitama, namba 8 ni Seti ambaye ni dereva wa kanda ya Victoria, lakini nambari 9 ni Alponar Apollo afisa habari wa Bavicha Taifa, lakini nambari 10 kati ya waliokamatwa ni pamoja na Franki Novatus ambaye ni kiongozi wa Chadema huko Chaso Mwanza, lakini nambari 11 ni Benjamin Kambarage mwenyekiti wa Bavicha Kinondoni. Na tunalitaka jeshi la polisi kujitokeza kusema alipo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Aikaeli Mbowe na sababu za kumkamata zilikuwa ni nini, na tunalaani ukandamizaji huu wa haki za Watanzania kwa nguvu zote, na hizi ni dalili wazi za uongozi uliokuwepo enzi za utawala wa miaka nyuma na bado unaendelea. Tutatoa taarifa kadri muda unavyozidi kwenda, na taarifa hiyo imetolewa na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki mawasiliano ya mambo ya nje Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini siku ya jana pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikiuka kauli iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye anafahamika kama Gabriel, ambaye kwa mujibu alivyozungumza alisema kwamba katika mkoa wa Mwanza hawaruhusu mikusanyiko, hasa katika kipindi hiki ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kwamba bado kuna idadi kubwa sana ya wagonjwa wenye maambukizi ya homa kali ya mapafu. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walitoa siku ya jana ni kama ifuatavyo, ya kwamba taarifa kwa umma kuhusu tamko la mkuu wa mkoa wa Mwanza leo Julai 20 mwaka 2021, mkuu wa mkoa wa Mwanza ametoa taarifa kuhusu kampeni ya kutoa elimu jinsi ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya homa kali ya mapafu inaendelea katika mkoa huo. Pamoja na mambo mengine juu ya kampeni hiyo, amesema kuwa shughuli za mikusanyiko ambayo inahitaji vibali kwa sasa wamesitisha kutoa vibali ili shughuli nyingine kama ibada na mikusanyiko kwenye maziko na masoko zitaendelea ila wananchi wachukue tahadhari ya kuzingatia itifaki ya kujikinga na janga la homa kali ya mapafu iliyotolewa na Wizara wa Afya. Kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Afya, tahadhari hizo ni pamoja na kuvaa barakoa, kunawa mikono mara kwa mara na kutumia sabuni, maji safi na tiririka, na kutumia vitakasa mikono yani sanitizer, pamoja na ukaaji wa kuachana nafasi yani social distancing. Baada ya tamko hilo, waandishi mbalimbali wa habari wamekuwa wakiuliza kuhusu kongamano la katiba lililoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo siku ya kesho, ambako ni siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2021, kama litaendelea ama la. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimetoa ufafanuzi katika swala hilo, ambako ameorodhesha katika namba, ambako namba 1 amesema kongamano la katiba sio miongoni mwa makusanyiko ambayo inahitaji vibali kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 11 na sheria ya jeshi la polisi kifungu cha 42 na 43. Hii ni kutokana na ukweli kuwa vikao ama mikutano ndani havihitaji kuombewa vibali wala Kutolewa taarifa yoyote kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania. Lakini nambari 2 wamesema mkuu wa mkoa amewataka watu wote wapo kwenye mikusanyiko kuchukua tahadhari na kujikinga na janga la homa kali ya mapafu kama vile kuvaa barakoa na kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Chadema tunazingatia pasipo shaka ushauri huu. Lakini namba 3, tunashauri mkuu wa mkoa aepuke mikakati iliyokusudia kudhoofisha na kubagua baadhi ya makundi katika jamii na kisingizio cha kupambana na janga la homa kali ya mapafu. Badala yake pawepo na mkakati shiriki wa dhati utakaolenga kukabiliana kisayansi. Lakini aidha, na taarifa hii inaendelea kwamba na janga hili mpango wake ni kuendelea kutoa elimu ya janga hili kwa wananchi kwa kiasi cha kutosha, jambo ambalo halijawa dhahiri katika jiji na mkoa mzima wa Mwanza. Lakini wanaendelea zaidi na kusema, baada ya maelezo hayo, tunapenda kujulisha umma kuwa kongamano la katiba lililokuwa limepangwa kufanyika kesho jijini Mwanza litaendelea kama ilivyopangwa hapo awali, ila tutawaagiza washiriki wote kuchukua tahadhari zote za kujikinga na maambukizi ya janga la homa kali ya mapafu, ikiwa ni pamoja na kila mshiriki kutakiwa kuvaa barakoa muda wote wa kongamano. Katika kuweka msisitizo, chama kitagawa barakoa kwa washiriki wote kabla ya kuingia ukumbini na watalazimika kunawa mikono kwa sabuni pamoja na kusanitize mikono mara kwa mara wakati wawapo katika kongamano. Tuchukue fursa hii kuwahakikishia wananchi wa mkoa wa Mwanza kuwa tutaendelea kuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya homa kali ya mapafu katika matukio yetu yote kama ambavyo tumetakiwa kulifanya. Nachukua fursa hii kualika kwenye kongamano la katiba kesho tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2021 katika ukumbi wa hoteli ya Touristi zamani Tai 5 jijini Mwanza kuanzia saa 2 asubuhi. Limetolewa Jumanne tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2021 na John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itifaki mawasiliano ya mambo ya nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Bana, ni kwa mujibu tu wa taarifa mbalimbali katika kukazia juu ya ile taarifa ambayo imetufikia kuhusiana na Freeman Aikaeli Mbowe, na kama ambavyo amesikia ni kwamba yuko mikononi mwa jeshi la polisi. Hivyo nachotaka kukuambia kama ni mpenzi msikilizaji pamoja na mtazamaji wa chaneli yetu ambao kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni kwamba Freeman Aikaeli Mbowe yuko mikono salama kama ambavyo umesikia kwamba jeshi la polisi ndio ambao wamemshikilia, na ikumbukwe kwamba viongozi wa ngazi za juu huwa wanakuwa wakiwekwa katika mazingira ambayo ni utulivu na yenye usalama zaidi, lakini tutazidi kukufahamisha kama ambavyo Chadema watazidi kutoa taarifa, na nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pamoja na matukio pindi anapotufikia katika meza yetu ya habari. Behind the MIC, behind the mic ulikuwa nami the update yako ambaye nimekusogeza hili. I'm out.